Mawakili wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili Tanganyika TLS kanda ya Kaskazini George Njoka wamelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kumwachia kwa dhamana wakili mwenzao Valerian Kamara ambaye wanadai kwamba amepewa kesi ya unyang'anyi wa silaha kwa raia wa kigeni na mkazi wa Engutoto jijini Arusha Susan Mary Shawe mwenye umri wa miaka 75 mwenye uraia wa nchi ya Afrika Kusini ambaye inadaiwa kwamba alinusurika kuuawa na kundi la watu wanaodaiwa kutumwa kwa lengo la kumteka na kumtoa ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi kwa madai ya kushindwa kulipa kodi. Hata hivyo, mawakili hao baada ya kutoa tamko hilo walifika nje ya ofisi za jeshi la polisi wilaya ya Arusha wakitaka kumuona mwenzao, jambo ambalo walidai kwamba walinyimwa, hivyo kulitaka jeshi la polisi kumwachia wakili huyo kwa dhamana.
Mnavyofahamu, tumekuja hapa kwa lengo la kumuona mwenzetu. Hatujafanya vurugu, hatujaingia ndani ya eneo la polisi. Kawaida watu wanayekuja kuwaona watu wao wanakaa wapi? Hapa hapa ndipo tulipokuja. Hatujaandamana barabarani. Hapa tumekuja na vyombo vyetu wachache, tukapaki hapa, tukaomba kumuona mwenzetu. Tumeonekana na afande hapa mmoja akasema kama tulivyokuwa tumeazimia kwamba hatutaki kuingia wote, tuende watu wangapi? Watatu. Mimi mwenyekiti wenu, wakili Sambo na baba mzazi ambaye ni wakili Kamara. Twende tukamuone mwenzetu. Na tukishamuona pale ndani tutawaletea taarifa, then wengine wawili watatu wanaweza wakaenda kwa utaratibu huo, tunaondoka. Lakini sasa pale ndani tumeingia, tumeingizwa ndani ya geti, wametufukuza. Tokeni hapa, hatutaki kuwaona. Na ikitokea kesi imesajiliwa kesho, muda atakayoitwa tunakwenda wote mahakamani kusikiliza hiyo kesi. Wote. Kwa hiyo ndio maana nimesema sisi tutakuwepo saa 9, lakini asubuhi tutafukuzana. Tukipata usajili wa kesi mara moja tunatoa taarifa kwenye group saa ngapi tuwepo mahakamani, saa ngapi kesi yetu imeitwa. Hapa tumefukuzwa, tumeambiwa hatuna mamlaka ya kumuona yeyote aliyoko ndani. Kwa hiyo kesho tu tumedress vizuri kwa ajili ya zoezi hili na tulifanya katika ubora wa kisomi bila kuogopa mtu yeyote.
Naitwa George Steven Njoka, mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha. Na tumekutana asubuhi ya leo kwa ajili ya wakili mwenzetu Valerian Kamara ambaye tunaamini kwamba ameshikiliwa visivyo halali wakati akatekeleza majukumu yake. Wakili Valerian Kamara alikuwa anamwakilisha mteja wake ambaye ni mwenye nyumba iliyopo Njiro Block C, na katika nyumba hiyo huyo mama alikuwa anaishi hapo, mama wa South Africa mzungu, hakuwa amelipa kodi kwa muda. Kwa hiyo wakili akawa ameandikia barua ya kudai kodi kwa niaba ya mteja wake. Tangu mwaka jana mwezi Novemba ilikuwa karibu dola 14,000, akalipa ikapungua mpaka dola 10,800, na wakaendelea sasa kufanya mabadiliko au kujibizana barua kati ya wakili, ofisi ya wakili Valerian Kamara na ofisi ya Study Advocates ambayo ilikuwa inamwakilisha yule mama wa kizungu. Hawa wakisema kwamba tunadai kodi kiasi hichi, hawa wanasema hapana, hizi fedha zinaonekana zilitumika kwa ajili ya kufanya ukarabati wa nyumba. Kwa hiyo wakawa wanakana yale madai. Lakini ghafla mnamo tarehe 21 ikaonekana kwamba yule mama alivamiwa na baadhi ya watu wakamtoa kwenye nyumba. Mmoja ya mtu huyo wanamtaja mtu anaitwa Abdul na kundi lake. Sasa kutokana na maelezo ya polisi wanasema kwamba huyo alitumwa na wakili Valerian Kamara. Lakini wakili Valerian Kamara alikuwa Dar es Salaam, na alivyokuwa Dar es Salaam ameondoka Arusha mnamo tarehe 18 na ndege ya Air Tanzania majira ya saa 10 jioni akiwa amekaa siti namba 4D akielekea Dar es Salaam kwenye shughuli zake, na akarudi mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 3 usiku akija na ndege hiyo hiyo ya Air Tanzania akikaa siti namba 12C. Na akiwa Dar es Salaam alipigiwa simu na jeshi la polisi Arusha akijulishwa juu ya tukio lililotokea la kumtoa mama wa kizungu kwenye nyumba yake na kutolewa kwa nguvu na kudhuriwa mwili. Kwa hiyo akawa ameitwa polisi, akasema yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo alivyokuja akaitwa polisi siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 24. Alifika na akahojiwa juu ya tukio la kudhuru mwili. Wakamweka ndani. Wakaahidi kwamba wangemtoa siku ya jana ambayo ni tarehe 25. Lakini jana tukafuatilia juhudi zote za kumfuatilia kumtoa zikashindikana. Na mpaka jioni walivyoona tunasema kwamba kosa la dhamana, ilipofika majira ya saa 1 na kitu usiku wakambadilisha kosa na wakamshtaki sasa na kosa la wizi wa kutumia silaha ambao wanajua kabisa ni kosa ambalo halina dhamana. Sasa baada ya hapo sisi baada ya hapo Tukasema tunalaani kitendo hicho, kwa sababu kwanza tunaamini wamemshikilia pasipokuwa halali, kwa sababu unaposema wakili amemtuma, wakati moja mtu ambaye anasemekana ametumwa hajakamatwa, huyo Abdul hajakamatwa mpaka sasa.
Mmetoa tamko gani?
Unasema kodi inadaiwa, kwa hiyo kuna mwenye nyumba yupo na mpaka sasa hajakamatwa.
Anatuhumiwa kumshambulia kwa kiwango gani huyo raia wa kigeni?
Wanasema kwamba amepigwa kichwani, amevunjwa mkono. Sisi hatujafanikiwa kuona mama wa kizungu, lakini kwa maelezo ya wakili wake anasema inaonekana alikuwa amedhuriwa mkono, lakini wakili wetu hajahusika kwa namna yoyote ile.
Mna uhakika gani hajahusika?
Tuna uhakika kwa sababu ukisikiliza maelezo ya polisi, na statement ya polisi iko wazi. Statement ya polisi inasemaje? Statement ya polisi inasema ametuma.
Sisi tulichokuwa tunataka leo ni kumuona, kwa sababu ni wakili mwenzetu, anahitaji pia kuonwa na wakili. Haki ya kumuona mtuhumiwa aliyoko polisi ni haki ya kisheria, na tuliofika hapa wote ni mawakili, lakini kwa sababu wao kwa ubabe wao tumefika hapa, tukamwomba kiongozi wetu George Njoka akaenda ili amuone pamoja na babake mzazi ni wakili mwenzetu. Hilo ndio lilikuwa letu sisi kufika hapa kwa ajili ya kumuona Vale, lakini utaona makusudi kabisa wametukatalia, hata kiongozi wetu, si kwamba ni wote walikuwa wanaingia huko ndani.